Msimbazi wamepeleka kipigo kizito cha bao 4 kwa Tabora United. Wengi walikuwa wanazungumzia vitu vingi, wengi wakaweka mijadala. Christina, unamwambiaje baada ya kichapo hicho?
Cha kwanza nampa pole, na kingine nataka tumwambie kwamba hii ndio Simba. Yeye kwa kifupi amekuwa na maneno mengi sana, lakini alikuwa bado hajakutana na moto wa Simba. Kwa hiyo tumemwonyesha kwamba kuna utofauti wa timu nyingine na timu aliyocheza nayo leo. Aliongea sana, tulimsikia alikuwa anaongea, akafikia hadi hatua akamsema msemaji wetu Bwana Ahmed Ally kwamba amekuwa muoga sana mtandaoni, analia sana. Sisi hatukutia maneno, dakika 90 hapa zimeongea, tulichokipata tumekipata na tumemwonyesha maana ubaya ubwela na ukubwa wa Simba. Sisi tuko mbali, hatuwezi kuja game na Tabora tukaeka eti bonus kwamba Simba akishinda game na Tabora labda ndo atapewa kiasi kadhaa. Wao tumesikia waliwekewa milioni 50 na mkuu wa mkoa, baadaye ikaongezwa hela na baadaye ikaongezwa tena hela. Kuna wadau ambao waliongeza tena hela. Kwa hiyo nampa pole na awe na kauli nzuri anapocheza na timu kubwa kama Simba ambao anapambana na majanti wakubwa Afrika, hawezi kuhofia game na Tabora akawa na hofu ya kukutana naye. Kwa hiyo nampa pole dada yangu na awe na nidhamu. Nadhani next time hawezi kurudia tena kuongea sana. Yeah.
Tunazungumzia mchezo wa Tabora, Simba anashinda bao 3-0. Tunazungumzia Tabora amekuwa ni timu sumbufu kwa timu za Dar es Salaam. Leo Simba amevunja ule mwiko wa timu za Dar es Salaam Giant, amepiga bao 3. Alienda Yanga akafa bao 3-1. Akaenda KMC kafungwa. Wekundu wa Msimbazi wameenda kulipiza kisasi. Hii ni dhahiri shahiri kwamba Simba ni bora kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Hili liko wazi. Hili liko wazi na limejidhihirisha leo. Mara nyingi Simba amekuwa ni mkombozi wa kila kitu. Simba hata ukija kwenye mambo ya kimataifa, mashindano ya kimataifa, Simba ametoa nafasi ya timu tatu kwenda kimataifa. Simba ndo mtetezi hadi muda unavyoongea na wewe, Tanzania yuko Simba peke yake bro. Kwa hiyo Simba katika swala la kutetea unyonge kwa timu nyingine ni jambo ambalo yeye huwa analibeba kama la kwake. Tumeona madhalilisho yaliyopita kwa timu za Dar es Salaam, Azam, Yanga kadhalilika kupita maelezo. Sisi Simba ilituuma kuona kwamba mkoa wetu hapo unadhalilika. Kwa hiyo tulibeba kama la kwetu, na ndio maana hata tunapiga mdomo mwingi sana, sisi tulikuwa tunaangalia, tunajua tunachokifanya. Game leo tulikuwa tuna relax, ni kama tuko Bunju tu mazoezini. Watu wanatembea, yes, kama tulikuwa tuko mazoezini.
Mechi mazoezi ile mechi.
Unakuwa unamwona Elia Mpanzu anachukua kijiji anatembea nacho. Elia Mpanzu sio kwamba ni lazima afunge tu. Yule ana madhara hata asipofunga. Kwa hiyo leo alikuwa anaondoka na kijiji. Yusuf Kagoma ana dive, yani anatembea, yani anachukua kijiji anatembea nacho. Wachezaji wana relax, wana enjoy game. Shomari Zimbwe Junior ana enjoy game. Pin Pin Kamara. Kwa hiyo walikuwa ni watoto, hawakuweza kutupa stress za kusema kwamba tupambane. Jasho halijamwagika jingi, tulikuwa tuna enjoy game. Yeah.
Turudi kwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu wengi walikuwa wanazungumzia kiwango chake, ni mchezaji wa aina fulani, bado hajapewa muda mark time ya kutosha kwa wekundu wa Msimbazi. Elie Mpanzu umemshuhudia mechi za ligi kuu kama 3 4, hii mechi ya 6 sasa kwa Elie Mpanzu. Ubora ambao alikuwa nao, ubora ambao alitoka nao ni hiyo Elie Mpanzu ambaye alikuwa anamhitaji.
Elia Mpanzu bado hadi sasa hivi ameshacheza asilimia 20 tu ya kiwango chake.
Ile ni asilimia 20.
Asilimia 20 tu. Hadi tunatarajia ile raundi ya pili, hadi itakapofika game ya 10 kutoka ile raundi ya pili, tunatarajia kumuona atafika kwenye asilimia 70. Msimu ujao ndo tunategemea zaidi ndo atakuwa kwenye kiwango chake. Elia Mpanzu hajacheza muda mrefu, ametoka AS Vita, alikuwa na mafarakano na timu yake, akaenda Belgium, Genk, hajacheza kwa muda, amerudi. Kwa hiyo hadi muda bado ana trial. Bado hajarudi kwenye kiwango chake na unaona madhara yake anayofanya. Kwa hiyo Elia Mpanzu ni moja kati ya wachezaji ambao Simba inawahitaji sana. Yaani ilikuwa inamhitaji Elia Mpanzu kuliko Simba yenyewe, kuliko Mpanzu anavyohitaji Simba. Simba ilikuwa inamhitaji yule mchezaji. Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri ambaye kwenye ligi yetu hapa hayupo mchezaji wa design hiyo. Elia Mpanzu ni winga wa kileo. Ni winga ambaye anawaface mabeki, anawafuata mabeki, anachukua kijiji anatembea nacho. Ni mtu ambaye anahitaji goli moja tu. Yaani anahitaji goli moja kwenye mechi moja ili aweze kujiamini, asiwe tena na hofu, lakini ni mchezaji mzuri. Leo katengeneza magoli mawili, katoa assist ya goli, kakwatuliwa kwenye 18, amepatikana penalty. Anaendelea kujiamini. Tunahitaji game, anahitaji goli moja tu ili aweze kujiamini zaidi. Kwa hiyo Elia Mpanzu ni mchezaji wa kileo, ni mchezaji ambaye kwenye ligi yetu hatuna mchezaji wa design hiyo. Tunatakiwa kumlinda. Mchezaji kama yule ndio wachezaji ambao wanatakiwa wachezee timu kubwa. Kwa hiyo Elia Mpanzu ni bonge la mchezaji, ni bonge la mchezaji, bonge la winga. Hakuna timu, kila timu nafikiri inahitaji kuwa na mchezaji wa aina ya Elia Mpanzu. Anakosa goli, tunafikiri hizo funguo hizo pingo zilizofungwa za kutokufunga zinafunguka muda sio mrefu na tutaenjoy kuwa na Elia Mpanzu.
Kwa unataka kuniambia aende kwenye maombi kwanza kwa mzee?
Yule hahitaji maombi mengi sana.
Hahitaji maombi, ni swala, ni mtu anayejua. Hajafungwa kwamba funguo kwamba hadi aombewe ndo aweze kufunga. Anahitaji target kwa sababu ni winga, nafasi anayocheza ni zaidi, anatengeneza zaidi, anatengeneza, anakaba, atafunga. Sisi tunaamini atafunga na muda utakapofika kufunga atafunga na ataendelea kujipata, na sisi tunaenjoy uwepo wake. Bado hadi sasa hivi bado hana uwezo wa kucheza dakika 90 kutokana kwamba hajacheza muda mrefu. Anacheza dakika 70, dakika 60. Anaenda na kocha Fadlu mwenyewe ashajua huu ndio ufunguo wake wa kufungua magoli. Ametengeneza magoli, kocha akamuita kwenye benchi akapumzike kwa ajili ya game ijayo na Fountain Gate tarehe 6. Atapata goli na imani game inayokuja na Fountain Gate, na ndo hapo sasa tutaanza kumjua Elia Mpanzu Kibasala ni nani. Yes.
Leon, wanasema Leon, afu wanamalizia Cristiano, afu wanamalizia Ateba. Leon alafu
Christian Ateba. Yule mwamba kwanza na majina yote mawili ya wale magoti wa dunia. Ana Lionel, ana Christian.
Hebu tuweke kwenye Leon, tuweke inamaanisha kwa sababu wengi alijui.
Okay, Lionel yani huyu ni fundi yani udambu udambu. Yule Ateba akishika mali. Yani anaposhika mali kuichukua ile mali ni mtihani sana kwake. Yani anaposhika mpira inakuwa ni ngumu sana kwake kumpokonya mpira. Ni kama Messi. Tunarudi yani nakutolea jina ili jina na kutolea na kufafanulia pia. Lionel ni mtu ambaye unaweza akaweza kawa na mali, anaweza kawa na kijiji afu bado akaweza kutoka kwenye kile kijiji akafanya madhara. Kwa hiyo ndo kama Christian Ateba unaweza ukamkusanya kama mabeki hata wawili watatu wamemzunguka, lakini akiwa na mali ni ngumu sana kuja kumpokonya ile mali. Tunakuja kwenye jina la Christian. Huyu ni target man. Yaani Christian ni mtu ambaye kwenye 18 bwana Ateba, yani ukimwekea yeye hanaga mbambamba, amenyoka. Anaangalia target, anaweka, anawaita, tunakuja tunashangilia. Kwa hiyo Christian ukija kwenye Ateba ile nadhani limekaa zaidi kwenye kimila. Ni huyu Ateba ni mtu wa Cameroon. Kwa hiyo kule Cameroon ametoka kwenye ukoo wa Samuel Eto'o. Yaani yule ana ubinamu na Samuel Eto'o.
Kwa ni mtu na binamu yake.
Ni mtu na binamu yake. Huyu Eto'o ukoo wake upo kwa baba, lakini kwa mama ameshare na Christian Ateba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ametoka kwenye ukoo kule anashare binamu yake ametikisa sana Samuel Eto'o duniani hapa. Kwa hiyo unaweza ukamuona kwamba Christian Ateba ni mtu aliyekamilika na kila kitu. Ndio maana sasa hivi kuna ofa zimetoka Saudia na nyingine kutoka Championship kwenye England hiyo nazungumzia.
Hiyo inanipa ndani sasa.
Hiyo sasa ndani sasa ndo nakupa hizo. Na ukiingia kama ungekuwa unafuatilia sana kama una Simbapo, sijui kama una Simbapo, utabidi download Simbapo. Kuna za ndani huwa zinatolewa. Kwa hiyo tuna ofa kutoka Championship England, kuna ofa kutoka Saudia. Kwa hiyo bado tunaziangalia, lakini ni ngumu kwa sababu striker kama Christian Ateba ni ngumu sana kumpata hapa Afrika. Alikuwepo mmoja yuko Mamelodi Sundowns, Peter Shalulile, lakini Shalulile msimu huu amedrop sana. Kwa hiyo hadi sasa hizi mastriker wamekuwa ni adimu. Ndio maana pia kuna ofa kutoka Wydad. Unaweza kuona huyu kocha wa Wydad ambaye ametoka Mamelodi anahangaika sana kupata mastriker saizi. Alikuja hapa Tanzania lakini target yake ni Leonel Ateba, lakini kuna rumors nyingi zinatembea kwamba alikuwa anamtaka, kuna mchezaji mmoja kutoka Topoloni huko na mwingine kutoka Singida, lakini target man na hizo nakupa za ndani sasa. Yule kocha alikuwa mtu anayemhitaji zaidi ni Christian Ateba, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekamilika. Ni goal getter, ana nguvu, ana kila kitu. Yani ni striker ambaye ukimweka mbele anakupa kila kitu. Mastrika ni wapo wachache, ndio nimekutajia yuko Ateba, yuko Shalulile na kitambo cha nyuma alikuwa pa Christian Mugalu. Kwa hiyo Chris Mugalu ndo walikuwa anasema naye umri umesogea. Kwa hiyo saizi hadi saizi Afrika imebaki na Christian, ni mtu wa kumlinda yani. Yaani Ateba anatakiwa alindwe na kuwa kwenye klabu kama ya Simba ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunafurahi uwepo wake Christian Ateba, na kwa kifupi ni kwamba Simba tumebarikiwa sana sana sana. Na kila mmoja akiangalia Simba yani na hapo unaweza nakutajia hivyo, hii timu ndo kwanza inatengenezwa bro.
So kwa ndio tayari ishatengenezwa.
Hii bado si ubingwa sisi bado. Yaani sisi tunacheza, tuna enjoy game. Sisi target ni msimu ujao. Yaani sasa bado tunatengeneza timu.
Kwa msimu huu mfikiri sana.
Msimu huu hatuna stress za ubingwa, msimu huu sisi tunacheza mpira wetu. Na ndio maana unaona hata game ya leo tumerelax, hatujakamia, hatujafanyaje. Yaani tuna enjoy kimataifa kidogo unaweza kukuta tunakamia kwa udogo sana. Tunakamia kidogo sana, ila target yetu ni msimu ujao. Kwa hiyo msimu huu si bado tunaendelea kutengeneza timu, tunatengeneza timu, tunajitafuta. Na hata sasa hivi ukiangalia ni game ya pili tu ya tatu kocha anapata kikosi cha kwanza. Yaani sasa hivi ndio kocha kidogo unaweza kujua game inayokuja na first 11. Lakini before hakukuwa na first 11. Kwa hiyo ni kama mazoezi, bado tunacheza, bado hatujapata timu, bado tunajitafuta.
Umezungumzia kwamba Leon Ateba kuna timu anahitajika Warabuni. Hebu tugusie timu gani ambayo inamtaka?
Okay, Uarabuni wana Saudia, Saudia imekuja timu moja anayocheza Sadio Mane na Cristiano Ronaldo, inaitwa Al Nassr. Ambayo ile timu Al Nassr imeleta ofa. Nakumbuka Uarabuni wanahitaji wachezaji ambao wamepevuka. Yaani mchezaji ambaye unampeleka Al Nassr ni mchezaji ambaye anatakiwa awe amekamilika.
Wakina Mahrez wapo huko. Kwa hiyo Christian Ateba naye anahitajika na Al Nassr, kuna ofa kutoka Al Hilal, anacheza wakina Al Hilal ya Saudi Arabia, ametoka Neymar juzi hapa, yupo Koulibaly. Kwa hiyo kuna ofa nyingi. Championship huko nako kuna timu kibao zimekuja. Kwa hiyo kuna ofa kibao kwa Christian Ateba, na sio hapo tu. Ukija hapa Afrika nimekutajia Mamelodi wameleta ofa kwa sababu Shalulile amepoteana. Wydad wameleta ofa kwa sababu mastreka wao wamepoteana, nao wanajenga timu. Kwa hiyo unaweza ukaona sisi ikija hela nzuri tunauza, kwa sababu Simba ni mtu ambaye hawezi kukamia kuzuia mchezaji. Sisi ikija ofa ambayo wanakuja mezani tunaweka vipengele vyetu tunauza. Sisi huwa tuangalie wachezaji ndio wanaitaka Simba. Simba sisi wanakuja wanakimbilia. Kuna baadhi ya wachezaji ambao kama wangekuwa Simba muda huo wangekuwa wako nje. Ipo mifano, sisi kwetu si watu hatuchungulii. Kwa hiyo si hatubani mchezaji. Ateba ofa ikija nzuri tunaangalia na ataenda sehemu nao atapata, sisi tupate sisi na yeye apate maslahi mazuri acheze. Kwa hiyo itakapokuja ofa nzuri tutamruhusu, lakini kwa sasa hivi bado yuko Simba.
Kuna ofa imetoka upande wa pili hapa kuhusiana na mchezaji wao Clement pia Mzize anahitajika na Wydad pamoja na Raja Casablanca ya Waarabu. Clement pia Mzize, unaona na daraja hilo la kwenda Raja Casablanca?
Clement hana daraja hilo la kwenda kucheza Uarabuni, hana daraja la kwenda kucheza klabu kubwa kama Wydad Casablanca. Hana profile hiyo ya kwenda kucheza Wydad Casablanca, hana hata profile tu ya kuja kucheza Simba. Imagine Simba hajaweza kupeleka hata ofa kwa Mzize. Ni mchezaji ambaye hana hata misimu minne mitano ambayo anaweza akawa na muendelezo. Ni mchezaji ambaye ana msimu mmoja tu anacheza game zake mbili tatu, sio mchezaji ambaye unaweza ukamtegemea atakupeleka nchi ya ahadi kwamba game ya maamuzi ukamtegemea yeye ndo aje akupitishe. Kwa hiyo zile ilikuwa ni rumors, haujaiona hata kwa mwandishi yote mkubwa ambaye anaweza akaiweka. Ndio maana hata kuna mwandishi kutoka Ghana anaitwa Mickey Junior hajaweza kuiweka wala hajaprove. Ni mchambuzi ambaye akiweka Mickey unaweza kuamini ni kweli ile jambo linaweza likaenda. Kwa hiyo Mzize zile ni rumors. Kwanza hana uwezo, umri wenyewe umesogea. Ana umri mkubwa, ni Wydad wanahitaji mchezaji mdogo. Hapana, yule hana miaka 21.
Na miaka mingapi?
Mzize anakaribia miaka 32 30, kwa sababu Mzize amemaliza form 4 2009. Sasa unaweza ukapiga mahesabu form 4 2009 na bodaboda miaka mitano akiwa Iringa. Yule tumeishi naye Muheza, mimi ni mtu wa Tanga.
Umeishi naye?
Tumeishi naye Muheza. Kwa hiyo naweza nikakuelezea, namzungumzia mtu ambaye namfahamu. Before hajaenda Iringa kwenda kutafuta maisha, yule tumetoka naye Muheza, ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo ni mtu ambaye amesogea. Kwa hiyo ndio maana hata zile rumors mimi kuna muda namtumia text naambia ndugu yangu unawalisha tu matango poli. Kwa hiyo Mzize hana uwezo naye mwenyewe anambia mzee wangu kausha, tupige hela kama hela inakuja, lakini ni ukweli kwamba ni hela ambayo haiwezi kuja. Kwa hiyo Mzize hawezi kwenda, wala hana umri huo, wala hana ofa hiyo, wala hana exposure yote ya kwenda kucheza Mamelodi wala Wydad Casablanca. Mzize ataendelea kubaki hapo hapo Avic Town, wataendelea kupambaniana game yeye na mwenzake. Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida sana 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 ambaye anastahili hata kucheza Ndondo Cup, ila kutokana na level ya klabu anayochezea anastahili kuwepo pale kutokana na level ile klabu anayochezea.
Kwa maana ile klabu ndogo.
Ni klabu ndogo ambayo haina profile yoyote Afrika. Hivi sasa hivi ninavyozungumza na wewe, sasa hivi hiyo timu unayoizungumzia wewe ni timu ambayo sijui ukienda kwenye ranki labda za kafu, ukienda kwenye mashindano ya kafu sijui inashiriki mashindano gani. Sasa hivi hapa nafikiri iko hapa nyumbani, inashiriki mashindano ya nyumbani ambao sisi kwetu ni kama mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na draw ambayo inakuja mwezi huu wa pili, tujue tunapangwa na nani. Maana mbele yetu kuna kina Al Masry, kuna kina ASEC Mimosas. Kwa hiyo nataka kujua hiyo timu unayoizungumzia wewe ina ukubwa gani ambao unaweza ukazungumza kwamba ni timu kubwa labda Afrika iko wapi. Tunapozungumza na hii timu ilifanikiwa kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini ni zaidi hapo ilikuwa ni aibu. Ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni kitu ambacho ametia aibu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunasikitika, lakini sisi mara nyingi tumekuwa ni watu ambao tunajitoa, ni watu ambao huwa tunabeba mapungufu ya timu nyingine, ni watu ambao huwa tuna kasoro za mtu mwingine sisi tunazisafisha. Kwa hiyo ni timu ndogo, ni timu ndogo ambayo haiwezi kufanya jambo lolote ile Afrika. Zaidi itakuwa inasumbua timu za hapa hapa nyumbani Tanzania. Inatakiwa icheze na Ken Gold yao, inatakiwa icheze na Ihefu, inatakiwa icheze na timu kama Mbeya City. Kwa hiyo ni timu ndogo ambayo haiwezi kuja kupambana na Simba. Kwa hiyo ni timu ndogo ambayo ndio hata wachezaji wake wenyewe ni wadogo. Ndio maana hata matukio ambao wanakuja wanaongea, matukio yao wachezaji wao, matukio ni matukio ambayo ni ajabu. Huwezi kukuta tukio la mchezaji wa Simba kama matukio. Kuna mchezaji wao kutoka Burkina Faso anafanya vitu vya ajabu mtaani, lakini ni ngumu mchezaji huyo au kwa klabu kama ya Simba kukuta matendo kama Mohamed Hussein, labda mchezaji ambaye anajitambua professional kina Che Malone Fondoh, ni ngumu kuja kusikia rumors zote mtaani. Wanajiheshimu, wanaheshimu na brand ya timu. Tofauti na hiyo timu, ndio maana nimekwambia hiyo timu ni ndogo. Timu ni ndogo, watendaji wake wa kazi ni wadogo. Unaweza ukaangalia hata kwenye kitengo chao cha digital kuna vijana ambao wana mawazo finyu, ni watu wadogo. Yaani kwa kifupi wana mawazo madogo, timu ni ndogo, ina wachezaji wadogo. Kila kitu kwao ni kitu kidogo. Ushaona?
Kwenye kitengo chao cha digital kuna akina Ally Kamwe na Priva, kwa akina Abdulazizi, ni watu wadogo ambao kitu kidogo wao wanakifanya kuwa kikubwa. Yani ni watu wadogo ambao yani kwa ile timu yao na kwa hadhi yao wanastahili kuwepo pale. Ila ni tofauti
Kuna kauli Ally Kamwe kazungumzia kuhusiana na Clement pia Mzize. Hakuna mchezaji mwenye gari zaidi hapa Tanzania kuliko Clement pia Mzize. Ndio maana itaika na klabu bora Afrika.
Inabidi nicheke kwanza kwa sababu nilishakuelezea hapo nyuma kwamba Clement ni mtu ambaye nimeishi naye. Clement anapopata likizo kutoka timu yake ndogo hiyo huwa anarudi nyumbani Muheza. Juzi hapa alipata likizo alienda Iringa. Unaweza ukaona mtu ambaye amejipata. Huyu Clement amerudi Iringa juzi. Mipira alioenda nayo pale na mipira miwili. Mipira miwili kama zawadi, yani alitoa kwenye buti. Kama unafuatilia fuatilia mtandaoni utaona clip zinatembea. Katoa mipira miwili na seti mbili za jezi. Hivyo vitu ninavyokutajia ukivipigia mahesabu, ile mipira aliyochukua, ile mipira kaenda kuichukua kwa Shaffih Dauda. Dukani kwake kwa Dauda. Dauda na duka lake liko Mbagala hapa rangi tatu. Kaenda kuchukua ile mipira ni ya bei rahisi sana, mipira shilingi 25,000, miwili 50,000. Seti za jezi zile ni ndogo, ni chache yani ambazo hazina quality na ambazo unaweza ukazivaa game moja tu game mbili, zile seti zimeshaisha. Gharama aliyotumia hapo naweza kukutajia haijafika hata 100,000. Clement Mzize alienda pale akiwa na crown. Hiyo gari unayoiona gari kali ambayo Ally Kamwe anaizungumzia ni magari ya JSM, mtoto wa JSM. Watoto wa JSM wanamiliki magari makali, kwa hiyo kuna muda wachezaji wanataka kuvimba. Nimekwambia ile timu ni ndogo, kwa hiyo ni watu ambao ni washamba yani kwa kifupi. Kwa hiyo kuna watoto wa JSM wana magari yao wanachukua kwa ajili ya kuvimbia tu wiki moja, wiki mbili. Ni washamba. Hata game na Tabora walikuja Chamazi huku, walipita na magari makali lakini sio ya kwao. Wanafanya promotion kwa watoto wa JSM, wanawaomba yani tuende tukavimbe Chamazi, ila ni mtu wa kawaida sana, ni mtu ambaye tunaishi naye, ni watu ambao tunawaona ni timu ndogo, ni wachezaji wadogo. Hana maisha hayo ambayo yanazungumzwa. Hata ili duka ni duka la kawaida sana ambalo amelipigia promo hapa juzi juzi. Kwa hiyo angekuwa ni mchezaji ambaye anaishi expensive life, ningekuelewa kutokana na maisha yake ya nje ya uwanja. Sasa kama nje ya uwanja unaishi tofauti zaidi, hapo ni maisha ya mtandaoni tu, hakuna kitu kingine. Ni mchezaji wa kawaida sana.